Habari mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumanne leo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Meck Sadik amesema utekelezaji wa mpango wa taifa wa matokeo makubwa sasa ujulikanao kama Big Results Now hauwezi kufanikiwa endapo watendaji wa mkoa wa Dar es Salaam hawataacha tabia ya kufanya kazi kwa mazoea na kupuuzia matumizi sahihi ya muda. Mheshimiwa Sadiki ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya mkoa wa Dar es Salaam ametoa angalizo hilo leo wakati akifungua mkutano wa viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali zilizopo Dar es Salaam kujadili hatua za kuendelea na utekelezaji wa mpango wa serikali wa BRN.
Huwezi kupata matokeo mazuri sasa kwa utaratibu huo. Kwa hiyo ndio maana tunasema acheni kufanya kazi kwa mazoea. Na hasa wadau wakubwa katika maendeleo ni halmashauri zetu za manispaa. Ndio wadau wakubwa. Ndio fedha nyingi za serikali zinakwenda huko kwa ajili ya miradi. Sasa hizo hakikisheni hazitucheleweshi. Umeteuliwa kuingia kwenye hiyo nani, hakikisha unatimiza wajibu wako mapema. Naisema hii kwa sababu hii nayo inachangia sana katika kutuchelewesha. Mchakato wao unachukua muda mrefu. Sasa hii hatuwezi kuikubali. Hii naisema kwa muda mrefu kwa sababu ni moja ya mambo yanayotukwamisha sana kwenda na kasi inayotakiwa. Na vielelezo na mifano tunayo. Watu wana fedha za mradi, lakini unakaa miezi mitatu, minne, mitano mpaka karibu na bajeti inayokuja bado tu fedha hizi zinafanyiwa mchakato. Hazikupelekwa benki kule zikae kama formaika kupendezesha benki na kila ukizichungulia unaziona ziko kule. Hata zimeletwa ili ziende kwa wananchi.
Tuendelee na Kurasa. Mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma nchini Tanzania PSPF umeweka utaratibu utakaosaidia wachangiaji wa hiari kuchangia mfuko huo bila usumbufu kwa kutegemea upatikanaji wa kipato cha ziada na kujiwekea akiba. PSPF imeyaeleza hayo na mengine mengi yenye kumnufaisha mchangiaji wa hiari kwenye mfuko huo wakati wa semina kwa wasanii na tasnia mbalimbali za sanaa na wanamichezo kuhusu namna ya kuwashirikisha katika uchangiaji na faida zake.
Iwe Tanzania iwe nje ya nchi. Kama umeona kuna dada yetu pale, yeye ametoka nje ya nchi, na ukiangalia kwenye matangazo yetu tunasema tunaangalia Watanzania walioko ndani na nje. Kwa hiyo ndio mabalozi wetu hao tunaanza nao. Kwa hiyo na wewe na wengine tutafanya kazi na ninyi kwa kadiri ya mahitaji ya soko.
Hii habari ya ndugu yangu umeona tunawasaidiaje. Tunaenda sasa mpaka mawilayani, na si ajabu tutafika wakati tutakuwa tunaenda kwa mmoja mmoja wastaafu watarajiwa ili kuondoa tatizo hili.
Uwepo wetu sisi kuwepo hapa inamaanisha kwamba sasa hivi at least tunachokifanya kinaonekana na sanaa yetu inaheshimika. Hata leo tumeweza kualikwa sehemu kama hii, ilikuwa ni kitu ambacho kinachukuliwa cha kawaida, lakini mpaka tumekuwepo hapa na watu pengine ambao hatukutegemea kama tungeweza kukaa nao, it means tumeshaanza kufika mbali.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara ya kwa Makoma Mwananyamala Kinondoni jijini Dar es Salaam wameelezea hofu ya kutokea kwa ajali mbaya zitakazosababishwa na mashimo makubwa yaliyopo kwenye barabara hiyo bila matengenezo ya haraka na kuifanya barabara hiyo kuwa finyu. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya madereva wanaotumia barabara hiyo wamesema kuwa wanaiomba manispaa ya Kinondoni kushughulikia matengenezo ya barabara hiyo ili kuepusha athari inayoweza kutokea.
Matatizo haya makubwa ambayo mepesi huweza kwa sababu kusababisha ajali hasa, kwa sababu mtu ataweza kukwepa kulia au kushoto ili kukwepa hilo shimo. Matatizo hayo yote yanaweza yakatokea.
Kwa shimo hili linaweza likasababisha ajali, kwa sababu ukiwa unatokea hivi kuna mwingine naye anakuwa analikwepa anaingia kule. Kwa hiyo kama wewe hutokuwa makini wa kumwangalia mwenzio, kwa sababu hapa kuna shimo na kwa sababu hakuna alama yote, lazima panaweza kusababisha ajali.
Unatoa ushauri gani?
Ushauri ninachotoa serikali waangalie tu, serikali nini, halmashauri na ya manispaa ya Kinondoni waangalie, kwa sababu barabara si hii mbovu tu peke yake, zipo nyingi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa @eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa siku ya leo, jina langu ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.